Mume wa wachawi. Leo tuzungumze naye. Moja kati ya kitu ambacho kimefanya leo nimtafute ni video ambayo ilikuwa inaonekana siku ya juzi ikitrendi kwenye platform tofauti kwenye kwamba kuna watu wakiwa anawanyoa. Nikasema nije nizungumze na Sheikh Firdaus kwamba kilikuwa ni kitu gani mpaka kuwanyoa watu vile kipara. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa sababu yeye anatakiwa kushukuriwa, na ukimshukuru Mwenyezi Mungu basi katika kheri unazopitia, changamoto unazopitia, basi Allah ahadi yake la azidannakum, Allah anasema nitakuzidishieni biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Naam.
Juzi tuliona video ukiwa unawanyoa watu, kuna mzee ukiwa unamnyoa, lakini pia tumeona kuna kijana ukiwa unamnyoa na mama mtu mzima mbibi, kusema hizi video ilikuwaje mpaka kuweza kufanya kitu kama kile?
Kwanza nikwambie, watu wengi walitamani nijibu kwa nini najiita ni mume wa wachawi. Na najiita mume wa wachawi kwa sababu wanga wote, hakuna mchawi, hakuna mwanga mdogo wala mkubwa yote wa kuweza kunizuzua mimi. Shekhe, nimekwenda pahala ambapo ukisema uchawi wewe hurudi sehemu hiyo. Mimi nimefika na nimewaambia wachawi ni wake zangu, yani wachawi. Hata kama hapa una ndugu yako ni mchawi, basi mimi ndiye mume wake, ndiyo mume wachawi. Video in short zimetrend sana nikiwanyoa, na wapo watu waliosema kwamba ni maigizo, na wapo watu wanaosema kwamba tuna act, kwamba kujiita mume wa wachawi ni jambo rahisi. Kama unahisi rahisi, basi wewe jiite mume wa wachawi, angalie kama utaamka. Nataka nikwambie sisi tunaye Allah Rabbul Izzatu Salam. Sisi watu wa Tariqatul Qadiriya tunaamini sisi masharifu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah ni muweza wa kila jambo. Energy na power Mungu alionipa ni kubwa. Mimi ninaweza nikasimama pale nikaona wachawi. Nina uwezo, nina nguvu ya kuona wachawi. Lakini pia nina dawa ambayo mimi nikikupa wewe unaweza ukawaona wachawi. Kuna sehemu ambazo unaenda unaona wachawi mpaka unaona majini. Ukienda feli pale kwenye lile pantoni ukipanda, wamejaa wanga, wamejaa majini, wale majini wa kibinadamu. Hata Allah anasema minal jinnati wan nas, wako majini wa kibinadamu. Tukuache nishie na wewe story hii kwamba in short nimewanyoa wachawi.
Ilikuwaje na ilikuwa ni wapi?
Na kwenye kuwanyoa ilikuwa ni Kisiju. Video moja ni Kisiju, lakini video moja ni Kimanzichana, lakini video moja ni hapo hapo Zawiani kwangu. Kuna bibi alitoka sehemu moja inaitwa Goroka, hii njia kuelekea Twangoma. Yule bibi alikuja kwa ajili ya kunijaribu. Alipofika pale basi nikamgundua. Basi nikampiga kipara pale. Na mimi wachawi ninapowatoa kwenye uchawi, ninapokunyoa nywele, ninapokutoa kwenye uchawi, ukirudi kwenye uchawi, weka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au kama umeficha sehemu uchawi, shekhe, nimekusha kugundua ni mchawi, nikakutoa kwenye uchawi. Pale ulipoficha uchawi ukienda kuutizama unakuwa kipofu siku hiyo ulipokwenda kuutizama mpaka unakufa. Wengi huko nimewaambia wache uchawi, wakapuzia, wengi wamekuwa vipofu. Sasa nikwambie, niliwabaini hasa yule mzee pale Kisiju Magawa, ameuza viwanja vingi, kila akiuza viwanja ananunua uchawi, anunulia misukule yake unga. Yule mzee tumemnyoa uchawi. Lakini mazito yamenikuta Sheikh. Mazito baada ya kuwanyoa, hata kama huyu bibi niliyomnyoa, huyu bibi alinifata usiku, usiku wake alinifata. Akanipa masharti mazito. Akaniambia kwamba alikuja na kikosi cha wachawi wasiopungua 100. Alipofika pale kwangu akaniambia karibuni. Niambia sisi tuna wewe kakutuma nani umnyoe huyu? Huyu ndiye mkubwa wetu. Tutajiri na wewe. Sheikh, hivi nina kama miezi kadhaa Sheikh sitembelei gari. Sheikh, nimepangiwa lakini pia nimekosakoswa na ajali zisizopungua 20
Wao wanataka kukuua kupitia ajali.
kupitia ajali. Lakini wamenitumia bundi 7. Wamenitumia mambo mazito. Mmoja kijana wangu ametiwa stroke, lakini najua ni mchezo yao tu hii. Yule kijana aliyoleta leta wembe, leta wembe, katiwa stroke Sheikh. Mbia Sharif, tunawaambia tulie, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukimwona mtu akubali kwamba uchawi haupo, huyo moja kwa moja finari jahannam. Uchawi na wachawi wapo Sheikh. Watu wamekimbia makwao kwa sababu ya uchawi, na hakuna uchawi mbaya kama uchawi wa vijijini. Sababu mtu anakujua mpaka ubini wako Sheikh. Anakujua unaitwa fulani fulani bini fulani fulani bini fulani. Kukuroga sio uchawi wa maendeleo, ni uchawi wa kurudishana nyuma. Huko Kisiju kuna sehemu Sheikh zina uchawi, nilikwambia kwamba kuna family za kichawi.
Unakuta mtu baba yake mchawi, mama yake mchawi, baba yake, ndugu zake mchawi. Shekhe, ukioa kwenye familia hii lazima upae. Ukiolewa ndani ya familia lazima upae. Leo watu wamekuwa ni wenye kushukwa kwa sababu ya uchawi. Leo kuna baadhi ya ndugu wamekuwa na roho mbaya, sababu roho mbaya ikizidi unakuwa kama mchawi, unakuwa mwanga. Wote watu wanapigwa uchawi shekhe. Watu wanapigwa, kuna marogo hayo yanaitwa sihrul aswad, marogo meusi. Shekhe, hayo marogo ukisharogwa shekhe, kujenga sahau, kuoa sahau. Ndio leo unakuta mtu ana miaka zaidi kadhaa hataki kuoa shekhe. Tayari kashafungwa, hataki kuolewa, tayari kashapigwa kifungo. Unakuta mtu anapata tu pesa ya matumizi shekhe. Hapati pesa nyingine mpaka pesa itoke. Watu washakwamishwa. Ndio maana hapa nimekuwa ni mwenye slogan yangu kwamba just kwamba hapo wewe ulipo sipo unapostahili kuwepo, ila hapo ulipo wewe umekwamishwa. Lakini yule mzee baada ya kumnyoa, mwingine mzee mmoja yule, baada ya kumnyoa yalipatikana mambo zaidi ya 7. Yule mzee baada ya kumnyoa yalipatikana mambo mangapi? Hebu comment, andika maneno mambo 7 na mimi nitakutajia. Lakini pia tushukuru hapa mmefika dukani kwangu. Sekunde hii tuko na dawa ya mafuta inaitwa mafuta ya fimbo ya Musa. Ni mafuta mazuri kwa waliokuwa na maradhi, waliokuwa na mashaitani, waliokuwa na majini. Lakini pia tuwaambie wale ambao wana tatizo la vibamia, kibamia kinatibika. Wale ambao wana shida ya kibamia, kibamia kinatibika. Dawa ni mzuri hii hapa, njoo uchukue pale popote ulipo inapatikana. Lakini pia tunayo mafuta ya panguso. Haya ni mafuta ambao ninaitumia kuwakamata wachawi. Na wale watu niliowanyoa nywele wachawi, niliwamwagia mafuta haya na nikawanywesha mafuta haya, wakatapika uchawi. Wako waliotapika konokono, waliotapika hirizi, wako waliotapika konokono wa 6 7. Kwa hiyo nikuambie, yule mzee baada ya kumnyoa yalipatikana mambo 7. Moja ya jambo 7, yule mzee walimfuata wale wangu, walimwambia leo unatuacha, leo unatusaliti. Kama unatusaliti basi sisi na wewe tutahakikisha kwamba huyo sharifu wako tunamuua. Sharifu wako tunamuua.
Yaani wewe
Nikamwambia waambie waje. Ambia chagua huyo mzee kumrudishia mizigo yake au ufe. Nikamwambia huyo mzee simrudishi, kama ni wewe ni uweni. Sababu nyie si wake zangu, najua mke kwa mume ana sauti. Ni katika majambo yaliyotokea mpaka sasa wamenipa mwaka mmoja ambao ni huu, kama ukisha ndo mwisho wangu. Sasa tuangalie
Na mpaka sasa hali zao ziko vipi? Kama umefuatilia hawa ambao uliwatoa uchawi, hali zao ziko vipi?
katika hao, mmoja amejaribu kurudi kubeba uchawi, kaenda kuangalia kama kweli upo, kawa kipofu.
Karudia tena.
Sina dawa ya kumtoa, hiyo ni kipofu mpaka siku ya kiyama. Lakini wengi mashallah wameacha, japo wana baadhi ya wanakijiji walihamaki, wakaona kwamba wana Sharifu tu hao wanatukwamisha maboda boda. Kama mbibi mwingine yeye anauza zile mnaziita, anauza kacholi, anauza na kalanga zile, kalanga zile anauza. Kumbe anauza mavi ya mbuzi. Anakaa hapo Toangoma. Watu wa Toangoma wanajua hiki kisa ni anauza mavi ya kondoo, Sheikh, mavi ya mbuzi.
Anauza karanga, kumbe anauza mavi ya mbuzi.
Anaitwa bibi fulani, simtaji jina tu. Watu wa Toangoma walihamaki hapo, Toangoma kwa ustazi yule bibi. Nilimnyoa hapo. Hiki video hii kisa mashuhuri na hii video ni mashuhuri. Watu waliotizama wata comment hapa utaona. Na wengine kuna zile kwamba mtu anatafuta status, hapana. Mimi kama status Sheikh nimetafuta sababu kazi hii nimeanza nikiwa na umri wa mwaka 1.5. Yeah. Ndio.
Kwa bibi anauzia watu mavi ya mbuzi.
Anawauzia watu mavi ya mbuzi. Huu ni mtihani uliokuwa mzito sana. Wachawi wapo Sheikh, watu wanalishwa mambo mazito Sheikh.
Ni magumu gani ambayo huwa unakutana nayo baada ya kufanikiwa kuwatoa watu kwenye uchawi kama hivyo? Kuna vitu ambavyo unakutana navyo
Magumu nakutana nayo si ndio kama hizi ajali Sheikh, nimepangiwa ajali lakini vitisho kwamba wewe kwa nini? Ujue Sheikh, hakuna kitu ghali kama uchawi. Hakuna kitu ghali kama uchawi. Uchawi Sheikh, uchawi unamtoa mtu katika mabadiliko Sheikh. Sasa mtu na uchawi ni ghali, mtu ametumia pesa a lot of money kwa ajili ya kumfunga mtu. Sheikh, wewe unajua maji ya maiti yaliyobaki yanauzwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Kipande cha sanda kinauzwa shilingi ngapi? Mchanga wa makaburi unauzwa shilingi ngapi? Sasa mtu anavinunua hivi kwa ghari, anakwenda kukufunga, alafu anaona Sharif Firdaus anakuja kumfungua mtu ambaye alikuwa olewi ameolewa, ambaye alikuwa zai amezaa, ambaye alikuwa na kazi amepata kazi. Sasa unafikiri mchawi atafurahia?
lazima.
Sasa wanaanza kudiri na mimi. Sasa wakija uzuri mimi na wamudu, mimi si ndio mume wao.
Ndiyo faino wao.
Sheikh Sharif Firdaus ndiyo mume wao. Stori kubwa ndiyo hiyo. Sheikh Sharif Firdaus ameweza kuwatoa uchawi watu watatu. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi.